Serikali mkoani Iringa imewatahadharisha wananchi waliokumbwa na mafuriko kuwa makini na baadhi ya watu wanaotumia matatizo yao kujinufaisha kisiasa na kubeza juhudi zilizofanywa na serikali katika kuwasaidia. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza alipowatembelea waathirika wa mafuriko katika vijiji vya Kisanga na Itunundu vilivyopo katika tarafa ya Pawaga wilayani Iringa. Taarifa kamili anayo mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mkuu huyo wa mkoa aliambatana na kamati za ulinzi za mkoa na wilaya amelazimika kutoa ufafanuzi huo kwa waathirika hawa mafuriko baada ya kuarifiwa kuwa baadhi ya wananchi wameapa kurejea tena kwenye eneo lililokumbwa na mafuriko la Nyaluu ambalo ni eneo tengefu la hifadhi ya taifa ya Ruaha. Alipokuwa ziarani mkoani Iringa wiki iliyopita, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliuagiza uongozi wa mkoa kutenga maeneo kwa ajili ya waathirika ili wasirejee kwenye maeneo hatarishi kwa maisha yao, na hapa viongozi wa wilaya na mkoa wanasisitiza.
Ninaagiza hakuna kurudi Nyaluu. Nyaluu ni eneo tengefu na litaendelea kubaki tengefu. Sitaki kugombana na binadamu yeyote. Ninajua Nyaluu ilikuwa ni chanzo chenu cha mapato, lakini Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwamba hakuna tena kurudi Nyaluu.
Tangazo limeenda, eneo tumeshalirudisha kwenye hifadhi kwa maandishi. Yoyote atakaye kwenda kule, natangaza kama mkuu wa wilaya, atakamatwa, na sio tu kukamatwa, atashughulikiwa.
Kama hiyo haitoshi, afisa mtendaji wa kata Itunundu Menrad Buluge akaueleza ujumbe huo wa mkoa kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa walalamishi na kutoridhika na juhudi zinazofanywa kuwasaidia, huku kukiwepo na ajenda za kisiasa.
Wahanga wanapenda kulaumu tu serikali pamoja na jitihada zote zilizofanyika katika uokozi na kuonyesha kama vile wametelekezwa, suala ambalo limeingia sura mpya kutoka kwenye uhalisia na kuwa la kisiasa zaidi.
Mkuu wa mkoa akatoa onyo.
Jambo hili ambalo serikali inalisimamia naomba lisichanganywe na siasa. Serikali ya Tanzania inahudumia wananchi wote walio katika itikadi tofauti. Sasa jambo hili kama linataka kuchukuliwa na likafanyiwa siasa, serikali itaendelea kuona linafanyika kinyume.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Richard Kasesela, wananchi hao wataanza kujengewa nyumba za kudumu wiki ijayo baada ya kupatikana mashine za kufyatulia matofali, saruji na mabati. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.